Karibu Tuzo Online.
Yes, ni zaidi ya upendo. Tazama kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Amani, uwanja ambao klabu ya Simba inaingia dimbani muda mchache kuvana na Mlandege. Na hiki ndicho ambacho kimetokea baada ya msemaji mpya wa klabu hiyo Ahmed Ally kufika katika uwanja huo akiwa amewasili pamoja na kikosi cha Simba. Vaibu la mashabiki wakimpokea limekuwa kubwa sana, na yeye mwenyewe akaona isiwe tabu, akaamua kuwaamsha kidogo, kama unavyotazama hapo kile ambacho kinaendelea kwenye hii video. Lakini baada ya kuweka hii video akaandika maneno haya katika ukurasa wake wa Instagram akisema, machampion tumeshawasili uwanja wa Amani, shangwe la mashabiki wa Simba kwa afisa habari wa watu, afisa habari wa mabingwa. It's show time, Simba vs Mlandege saa 2:15. Hapa hakuna sare ya taabu. Asante mpiga picha bora wa dunia kwa video Rabi Hume, akiwa amemtagi mpiga picha wa klabu ya Simba na mchukua video. Sasa mashabiki pia wakafunguka ya kwao kwenye komenti kwa kile ambacho kimetokea na vibe la mashabiki katika uwanja wa Amani. Huyu Luki Msomba yeye akasema, naona unafuata nyayo wanamopitaga wenzako. Kiba pasua kichwa akasema msemaji wetu handsome. Wakati Godsam mzee anza mazoezi, ushaanza pata kitambi. CR7 Kiiza my brother, ni heshima kubwa hii. Steven Maona TZ, hizo shangwe kama kwa Mkapa. Haikuishia hapo, Baraka Chazi yeye akacheka kweli kweli kwa kile ambacho kimetokea, huku Umuna Shape yeye akisema sare ya taabu, huku anacheka. Chigwala akasema hongera kwa kupangiwa na vibonde, lakini Faustin Masola akasema oyo mambo ni moto, wakati Ngoe Donyo akasema tadek vibe za Manara kasoro weus, come on you Ryans, akiwa amemaliza hivyo. Hicho ndicho ambacho kimetokea kwa ufupi tu, mashabiki wakimpokea msemaji wa club ya Simba. Tuandikie maoni yako kwa upande wako, umeonaje huu upendo ambao mashabiki wameonyesha kwa msemaji wao mpya? Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.